Welcome our people to our Life Lab TV show. Today I'm here, I'm the host Jose. I'm a Jose Influencer with my co-host.
Yeah.
Yeah. So like we go like this. I ask my co-host here, yeah. Unaonelaje like ni vizuri wanafunzi kutoka shule mapema kuenda kulearn skills huko nje na walimu kuenda kuhustle on their ways?
Yeah.
Me like on my side, let me say that it's not okay. Juu si vizuri kama imeweka ni curriculum wanafunzi wanafaa kukaa shule mpaka saa fulani, it's better wakae mpaka hiyo time ifike ndio waende kulearn skills zingine. Alafu walimu it's better juu wanakula mshahara wakae shule kuanzia hiyo time inatakikana hadi late venye inafaa kutoka. Yeah.
Inaweza kuwa walimu wanakaa shule hadi wakati, lakini unajua pia walimu wanaendanga strike. Sasa mwalimu akienda nyumbani kwenda kuhustle mapema anapata pesa ya kutegemea.
Of course, lakini si bado wanalipa mshahara. Mwalimu mzuri hata kama unalipa mshahara, sana kuna ile una keep unasema let me keep this for doing something by the way. Na wanafunzi wa life skill wanaenda kulearn nyumbani. There is some weekends. Si siku zote wanafunzi wanaenda shule. There is some weekends ya sehemu za wale wa maboardings by the way. Lakini hawa wako hapa nje hivi ma day schoolers. Wanaweza learn skills sababu ukitoka shule hata kama niseme unaweza tenga time fulani alafu unafanyia your skills. Unacheki?
Lakini pia wanafunzi wakitoka shule late ni kurisk maisha yao.
Of course is risk, lakini si vizuri kuondoa like watoke mapema walimu waende kuhustle. Why basi mwalimu aende kuhustle na alikuwa sasa soma anafanya kazi yake ni kufunza wanafunzi, anafaa atoke ile time inatakikana.
Hata mtu akisoma lazima akuwe na side hustle.
Of course, lakini si ya time ya kutoka mapema. Lakini side hustle ikuwe ni ya siku moja kama ni weekends.
Hiyo siku moja itakulisha.
Lakini of course iweze kulisha, lakini ni vizuri wakae shule. Sasa mwanafunzi mwalimu akitoka shule mapema au mwanafunzi akitoka shule mapema, lakini nimeenda mwanafunzi mwingine anakaanga tu lazy, anajua hata ndio shule nitoka mapema ndio kufanya kazi nyingine. So unaona?
Of course anaweza kaa lazy, lakini akijua anafanya skill ina generate income atajituma.
Of course anajituma. Lakini on my side kitu naonelea ni hii, like mbona walimu wasikae tu shule venye inatakikana kutoka kama ile time amekaa kutoka 7 up to 4 wakae tu hiyo time iishe, alafu wanafunzi wakae shule mpaka hiyo time ifike. Juu mwalimu anaweza toka shule by the way apate ameenda kuhustle huko nje hivyo, lakini ikaingi fiti, unafanya kazi tuseme kama ni shule ndio unalipwa, alafu hapa hivi kwingine tena uende kuside hustle. Of course yeye kuna kwa na vitu ngumu by the way, unaweza sema like nataka pesa fulani, siwezi ngojea mshahara, so unaona uende kuhustle si mbaya, lakini ile time inawekwa ya kukaa shule ikae shule. Like ile time mwalimu anaweza kuwa tu lazy aseme wacha leo niende nifike saa fulani alafu nirudi home na kufanya kazi zangu. So hii inaweza kuwa better, unaona.
Mi nadhani walimu na wanafunzi wanafaa kupatiwa side yao, walimu waende kufanya side hustle na wanafunzi waende kulearn skill. Juu mwanafunzi anaweza kuwa anakaa shule lakini haelewi
Of course, lakini si wote. What about wale wenye wanaelewa?
most.
Most, lakini wale what about wale wanaelewa? Si kama wanafunzi, unajua mwalimu akitoka shule mapema ameacha hao wanafunzi wengine wanakaa chini. Of course kuna wengine wenye hawakaa chini. Hata wewe unaangalia, hatuja kusema unaangalia mo. Of course kuna wanafunzi wanakuwa wanaangalia issue. Sasa hatuja kusema ni wewe, lakini kuna wale wenye pia wanakaa chini mbio, unaona? Sitaka like wanakaa wanaumia. Ndio hawatapata ile limit ya masomo yenye wanatakiwa.
Hapana, mwanafunzi anajituma, it does not, si lazima mwalimu akuwe ndo asome.
Of course there is guidelines.
Anaweza toka shule mapema aende alearn skill na asome. A dedicated student anajua masaa yake ya kusoma na ya kufanya kazi.
Of course anajua, lakini mimi naonelea ni vizuri. Kuna wengine baadhi unajua sasa asipodirectiwa na mwalimu haizi fanya kitu kingine perfect. Hata wewe uko hivi leo. Tuseme ulikuwa tu umejilea kutoka utotoni, tuseme ulikuwa unafanya kitu fulani. Si lazima ukae direct useme hiki kitu nafaa kufanya design fulani na hiki nafaa kufanya hiki kitu. Unaona? Si hivyo ndio inakuwa. Like wale wengine mbona basi useme kitu kama hiyo wasikie basi kama mwanafunzi anataka kufanya skills, aegemee tu kitu moja. Kama unataka kuenda shule uende kufanya life skills. Kuna watu wanakanga na talent by the way huko nje. Ameiva kwa kitu fulani kufanya kitu fulani. Mbona asiende yeye afanye hiyo kitu, aache mambo ya masomo? Juu vitu zingi mbili haziwezi ivana mara moja.
Zinaweza.
Why aje haziwezi?
Like mwanafunzi anaweza toka shule ende learn skill kama farming.
Moja
Hiyo farming inamsaidia juu kuna agriculture shule. Mwanafunzi ana learn more on agriculture na hiyo farming inampea pesa.
lakini hapana, like of course unajua moja lazima itaugua. Wacha nikwambie, mwanafunzi ana focus hata kama yuko na farming yake na agriculture shule. Lakini atakuwa anasema hata hii nikisoma agriculture hii hii na naifanya huko nje. So atakaa lazy hata kufanya agriculture kwa shule, lakini kwa shamba ako fiti.
Lakini many people hapa Kenya wamesoma, wengine wako na masters, wengine wako na PhD, lakini wako huko nje wanauza thermos. So what's the need of them studying hiyo yote? Si mtu atoke shule mapema, Aende apate skill yenye inampea pesa.
Of course you have said well, lakini mbona mimi kitu naonelea sana sana like wanafunzi wakae ni hiyo hiyo time, wasipewe hiyo time, ikae tu ni ile routine aje, kama mwanafunzi amefaa kufika shule 7 atoke 4, ikae tu ni hivyo, like wasilimitiwe time. Sasa unaambia mwanafunzi afike shule 7 atoke 1, sasa inakuwa like hiyo time yote hata kama ni kulearn skills, imagine kuanzia 1 hadi to 7 tena, hiyo time yote atakuwa na learn skills, itakuwa tu imekuwa ni time nyingine mingi sana kwake. Like hata kama hiyo side hustle ya walimu, kama anataka kusaidia hustle akitoka shule kama ni 4, baadaye anaweza enda huko nje tena afanye kazi zake vizuri, kama ni kulima kwa shamba, kufanya kitu fulani, yeah, unaweza enda huko. Ama
Lakini huyo mwalimu anaweza toka shule mapema aende kufanya hiyo side hustle yake. Of which atakuwa ameinvest kwa mwanafunzi fulani, anaona mwalimu wetu anafanya hivi na hivi, hadi mimi nafanya. Unaona wanasaidiana. Apart from education watasaidiana kwa hii maisha ya entrepreneurship.
sasa wacha nikuulize Lea, it's like unataka kusema like education haifai kwa watu kama hawa ama?
Sio hivyo, give an example of, let's say, art and craft ama carving. Mwalimu anaweza toka shule mapema aende penye anafanya kazi yake, tuseme like anatengeneza michongo ama nini, na kuna mwanafunzi anajua hiyo skill. So na watakuwa wamesaidiana na itakuwa learning more.
Of course itakuwa learning more, lakini kitu na mimi naonelea sana sana isikae like ni ile time ipatikane limit, yani wasikae like wana balance. Kama ni siku za shule, ikae tu ni ile siku za shule, wakae time ya shule inafaa kukaa time fulani kuanzia time fulani hadi masaa fulani, so wakitoka hizo masaa waende kufanya kitu fulani. So like isikae ni ile like mwanafunzi akae, unajua hii itakaa like ni umbea fulani, mwanafunzi anasema.
So you want to say maisha yako yote umekuwa ukisoma una side hustle?
Of course there is a hustle, by the way, skills ziko, by the way.
Hauna skill? Mbona ukaendea skill na uko na masomo?
Of course ziko. Kitu nataka kuongelea hapa hivi, my co-host, ni like time limit isikae like hata kwanza ni hata basi nikutetee kidogo kwa hiyo side hustle na hizo craft zako. Like huwezi na wewe mwanafunzi Sunday ama Saturday and afai kukaa shule, si unaona? Hapo nayo siku iko kubwa, anaweza saa mwalimu anaweza fanya side hustle yake, mwanafunzi anaweza fanya craft yake hata craft, si unaona? Vitu zake tu. Lakini hizi siku za shule pia zikae ni za shule. Like unajua kitu tunaongelea ni ile limit ya time isitolewe, si unaona? Like kama ni kusoma kuanzia 7 up to 4, ikae tu ni hivyo. What if tuseme sasa what year as craft yako unafaa kusoma, wewe ni mwanafunzi ama wewe mtu unaangalia, acha nikuulize venye uko hivi, useme unafaa kusoma kuanzia 7 up to 4 na unapenda masomo. Wacha sasa niwekee kiwango like unapenda masomo, alafu mtu akutoa kwambia nataka usome kuanzia 7 up to 12, alafu hiyo time zingine uende kufanya hata craft zako.
Kwani ni mtu anakuambia masaa unasoma, unaweza kuwa unaenda shule 7 unatoka 1, lakini unaenda nyumbani una generate time yako ya kufanya hiyo life skill na ya kufanya masomo yako.
Of course, acha nikwambie, hata mzazi mwenye ako huko aisemaje, hata mzazi unaangalia, unaweza kubali mtoto wako aende shule, unalipa school fees. Unajua curriculum ya masomo yenye iko hapa hivi Kenya ni ile lazima mtoto afike shule asome kuanzia saa fulani mpaka saa fulani zenye zimewekwa. Alafu mtoto kuja kuambia mzazi wako aje like leo sifeel kukaa shule hizi masaa, ama tumeambiwa leo tusikae mpaka hii time. Si basi tutoke mapema like tukuje kufanya vitu zingine hapa hivi nyumbani, life skills. Alafu mwalimu aseme like ah, hii time zimeenda tu, nimeona like hii time inakaa tu yani iko tu mingi, acha nifanye hustling, unaona? Yeah. Si itapea room by the way, itapea walimu like room nyingine ya umbea. Hata mwalimu atakaa shule anasema ah, acha tu nikae tu hii siku ishe hivi.
Haiwezi kuwa hivyo kwa sababu mwalimu atajua.
Wale sikia, itakaa itapea mwalimu umbea fulani anasema ah, hapa hata nisipowafunza leo, ah, najua saa fulani itafika niende kufanya kazi zangu. Bali itegemea side hustle. Jue hapo side hustle atapata pesa, unaona? Na hapa anangojea mwezi. So anasema ah, kuna vitu zangu naenda huko nalima ama nafanya kitu fulani napata pesa zangu mbio mbio. Ikatakuwa ile mind inasema ah, hii time itafika saa ngapi niende kufanya vitu zangu. Lakini hata akifunza wanafunzi si ile limit anawafunza fiti. Sasa unaona? Lakini ndio inaleta umbea, inasema ah, acha tu nitoke shule mapema niende kufanya kitu fulani yenye inanipea amani. Juu yeye anangojea mwezi. Sasa unaona?
Hapana, sasa si mwalimu atatoka shule mapema akijua atatoka mapema kwa sababu hiyo time atakuwa shule atakuwa anafanya mambo ya masomo, then akienda nyumbani atakuwa na side hustle yake. Na mwanafunzi hata kama atakaa shule for a short time, hiyo masaa atakuwa shule atakuwa na focus akijua nikitoka hapa nafanya kitu fulani inanisaidia mahali.
Of course, mimi hata wale acha niwaambie wenye tunaangalia show, mimi siwezi. Like sasa nikae shule alafu nijue tena naenda kufanya side hustle. Sema hiyo kitu naenda kufanya craft inanipea kama ni do. Hata wewe unaweza kubali niko shule niko comfortable je nisome saa hii alafu time fulani ikifika tena niende tena kufanya kitu fulani yenye inani nice tu, yani inanipea yani kitu inaku nice.
Of course unaweza kaa comfortable kwa sababu huwezi fanya skill yenye hupendi.
Siwezi kaa comfortable. Of course huwezi fanya yenye hupendi, lakini utakuwa unaegemea hiyo kitu sana kushinda masomo.
Hapana.
Of course wale unaegemea kitu kushinda masomo. Hata venye uko hivi kuna kitu unapenda.
Unaweza balance.
Alafu mtu akwambia hiyo kitu unapenda nimekupea kitu fulani nyingine. So anakuforce like sema hata napenda chakula.
So take example sasa ni kama ya chakula, nikwambia kule chakula ni unapenda, alafu nataka sasa umix na hii ingine. So chakula unapenda umalize. Sasa alafu utaniambia aje kwa masomo bado ni hivyo. Utategemea kama ni masomo, like ukae masomo sana unapenda, utaki hizo nature zingine za kufanya vitu zingine. So hata hivyo ndio nasema kwa walimu pia watasema aje, sahi hata wacha tu nisiende hata class. Ningoje saa yangu ifike, niishe tu nifanye vitu zangu huko nje, nipate pesa zangu kuliko hizo za mwezi.
Hapana. No. Mwalimu atakuwa like, juu niko shule for a short time, atakaa dedicated kwa wanafunzi, juu anajua anatoka hapo mapema aende kufanya kazi ingine.
Of course.
So atakuwa na two dedications of course, lakini atakuwa na time for each.
Lakini wacha nikuulize. Are you sure hizi vitu mbili zinaweza kuwa balance?
Yes, inaweza. So unataka kusema all your life una life skill ni masomo tu uko nayo?
Haziwezi kuwa balance. Ziko, sijasema sina life skill, lakini niko nazo hata mimi vile nasema, lakini kuna moja yenye itegemeo.
Ah, mbona unakataa?
Sijakataa ya kwanza, they are too good. Si unaona?
Hakuna nitegemewa, si niko balance zote juu zote zinakusaidia.
Hapana. Sasa wacha hivyo, wacha nikuulize venye sasa tumetulia hii education venye iko, si unaona? Sijui tuko hii 4 system, sijui tuko gani saa hii. Hiyo yenye iko saa hii unafaa kukaa shule. Tuseme sasa hii shule unafaa kukaa shule kutoka kuanzia saa 2 up to 5, si unaona? Alafu sasa mtu akuja kuchenjie. Sema sasa unapenda masomo by the way. Unapenda masomo. Ama unapenda crafts, si unaona? Ama wewe ni mwalimu wa side hustle iko, si unaona? Uko na shamba unafaa kulima, kuna vitu unafaa kushughulikia. Wekewa time kuanzia 8 mpaka 5. Alafu mtu akuja kwambie sasa hii nataka uchange hii time kuanzia 8 up to 2. Sasa unaona kitu yake moja itakuwa tu, ingine moja itakuwa na side kubwa, ingine ndogo. Kama tuseme ni masomo, utaanza 8 mpaka hiyo time. So ukirudi hiyo nyumbani, ukirudi 2. Of course huwezi fanya kazi mpaka 8. Utafanya kazi mpaka almost hapo hivyo 6, alafu unaacha, si unaona? Sasa hapo time moja, time mingi itakuwa imeegemea kama ni shule ama mingi imekuwa imeegemea mahali fulani. So like haitakuwa balanced.
Hapana, unaweza balance. It can.
No, mimi naona haiwezi. Hata wewe mwenye naangalia, acha nikuulize. Kuna kitu unafanya unapenda na kitu fulani. Sasa hii story ilikuwa tu about tuongelee tu hustling na craft kwa wanafunzi. Wewe unaendelea ni vizuri mwanafunzi atoke shule mapema aende kufanya life skills. Siku na moja mimi naonelea inaweza ikabounce. Moja itakuwa tu like inapendwa sana kushinda nyingine. So hiyo ndio naongelea my co-host.
There is no way moja itakuwa inapendwa kuliko ingine kwa sababu mwanafunzi atakuwa amejituma kwa masomo na bado atakuwa amejituma kwa hiyo life skill. Okay, an example, wanafunzi wanakujanga nyumbani holiday.
Yeah.
Si all the time hawakuangi kwa vitabu.
Of course.
Si kuna masaa wenye wanataka waende shambani wa learn skill, si ndio? Kuna wakati wanataka, with the current generation, kuna wenye wataenda wafanye dance, wenye wataenda wafanye music. Life skill si lazima ikuwe ni kitu nye kila mtu anafanya, ni what you are good at.
Of course, japo umeongelea ile wakati shule zimefungwa. Imagine uko shule.
Of course ni wakati shule zimefungwa, lakini pia unaweza kuwa shule na uko na ile hii masaa nataka kusoma, hii masaa ingine nikienda nyumbani niende fanya kitu fulani na nipatia kazi. Juu even as a student you cannot depend on your parents for money wakati yote. Lazima ukuwe unajituma, hata kama uko na hiyo masomo ukuwe na kitu inakupea pesa.
Wacha nikuulize my co-host sasa kitu kingine tena. Imagine wewe uko na mtoto. Ako shule, anafaa kusoma saa fulani, umemlipia mpaka school fees, eh? Alafu ikaa kuna kitu fulani anajua kuna talent fulani anaitumikia, eh? Hiyo kitu unalipa school fees, imagine, alafu shule anafaa, unajua anafaa kutoka, mtoto akienda shule anafaa kutoka saa fulani. Sasa tuseme tu uko na mwanafunzi mmoja, alafu yeye ajitenga akwambie mimi ikifika tu na natoka shule. Acha mimi nitoka shule kama vitu zangu nyumbani.
Hata kwambia ikifika masaa fulani natoka shule, juu itakuwa ni kitu nye imekubaliwa na serikali. Ikifika masaa fulani shule wanafunzi waenda nyumbani, walimu waenda nyumbani.
Sasa hiyo like una sasa
So there is no way hapo unasema ati itafika masaa mwanafunzi akwambia mimi nataka kuenda. No, ni wanafunzi wote wataenda.
of course wacha basi nikuulize. Like sasa wewe unaegemea design fulani useme it's better watoke shule mapema na walimu waende kusaidia hustle.
Yeah.
Mimi naonelea no. Hata wewe mwenyewe unaangalia, acha niseme nikuulize venye uko hivyo. Mimi naonelea ni vizuri ile time imewekwa ikae. Sijakataa by the way, kuna life skills mara moja anapenda na walimu wanaenda kusaidia hustle by the way. Unapata mwalimu hapa na shamba anaenda kulima apata hata mboga zake. Lakini ile time imewekwa limit fulani, wacha tu ikae hivyo. Na kama there is that way hiyo imewekwa rules eti sasa mwanafunzi atoke shule mapema nini? Wacha mwanafunzi asome mpaka ile time inatakikana. Yaani ile masomo inamfili tu vizuri. Yeah, akae tu shule vizuri amalize ile time yake, alafu akaenda hapo hivyo nje kufanya hizo craft zake ama life skills zake, akawa tu ako sawa, ame maintain. Lakini masomo ikae tu mingi juu. Na education bado inasemaga education is the key by the way. Of course hata hizo life skills zinakuanga mzuri, side hustle sasa upate pesa. Lakini sasa education is the key, hata mwanafunzi asome masomo yenye inamtosha. Alafu akaenda nyumbani hizo vitu zingine atazifanya.
Wanasemanga education is the key to success, not the key to life.
Of course.
Ukiwa shule lazima ukae success by the way. Kuna watu wanakaanga shule wana fail na wengine wanakaanga shule wana pass.
Wangapi wamesoma mpaka hadi huko masters na hawana kazi?
Of course kazi haziko, lakini
Wameenda hapa nje kuuza nini? Ma hotpot, mathermos. Juu walikuwa na focus kwa masomo, hawana skill.
of course hawana skills. Lakini mimi naonelea like ingekuwa sasa ni wewe unauliza kitu kama hii, hata mtu anaangalia huko hivyo. Unaweza jibu aje? Like ni vizuri. Imagine kitu unalipia school fees, unafaa mtoto wako asome. Hiyo kitu lazima mimi naonelea ukae shule mpaka ile time inatakikana. Alafu ukimaliza hiyo kazi zako, alafu uende life skills. Baadaye watu wanafanyanga hivi, mtu anasoma mpaka master ako na degree lakini hana kazi. Kuna watu wengine baadaye tu mnafungia mzazi ananyoa mtoto by the way. Sasa ni kusupport tena.
Sasa mzazi atanyima mwanafunzi wakati wa kufanya life skill juu curriculum iwakubali, like itakuwa inakubali wanafunzi wanakaa shule kutoka wakati hadi wakati. Maana hapo itakuwa time most iko kwa kusoma. Lakini kutoka shule mapema hadi mzazi atakuwa zile za umekuja nyumbani mapema, you have to do something.
Of course.
So no.
Of course. Sasa hii kitu tunaweza manage hivi. Je, story tukiongelea by the way huwezi isha. Kitu iko ni ile aje? Huyu anaongelea bado si mbaya, ni vizuri hata wewe unaangalia. Ni vizuri anaongea like ni vizuri waende tena walimu waende kusaidia hustle wapate kitu yao. Alafu wanafunzi waende kufanya life skills. Juu mwanafunzi hawezi kaa shule hivi all of the time alafu hana skills. Juu by the way skills zinafanyaga mtoto hata zinakaa tu vizuri na flexible by the way. Alafu pia ni vizuri mwanafunzi kukaa shule time inatakikana. Like sikia ni yule anasema wacha niegemee kitu fulani ama niegemee masomo niache hizi life skills. Pia mwalimu asiegemee side hustles aache kufunza wanafunzi.
Haezi egemea juu anajua nafanya side hustle nikitoka shule. Sasa atajua shule iko na limited time. So hiyo limited time atakuwa amefocus na kufunza.
Of course. Of course, acha basi nikuje on your point. Unataka kusema hata kama ikiwekwa hivyo, hakuna mwalimu mmoja hata sasa hivi tuko hivi by the way tunasomanga mpaka hiyo time. Au hakuna mwalimu mmoja hapo. Kuna wale wanakuanga lazy by the way. Kuna wale wanakuanga lazy anasema ah, yala sisikii kuingia class. Ama wanachoma wanasema unachomanga classes. So mwalimu anaweza choma aseme ah, mimi sitaki sasa juu niko na skills zangu na nifanye kazi zangu. Hata sasa hivi tunasoma hivi kuna walimu walikuwa wanachoma lessons. Sasa unaona? Yeah, ndio nakuja nasema aje kwa zote. It's better mwalimu asiegemee kwa kitu moja.
Okay, given a chance, uko na chance, umepatiwa chance ya kwenda usome, lakini hauna like assurance utapata kazi. Na uko na assurance aje, niko na life skill fulani, ka farming hivi, tuseme inakupatia kitu kama 50K per month. Utaendea gani?
Of course they will go to money.
Mbona unakataa basi? Mbona unakataa?
Of course sijakataa, ndio nakwambia aje, it's better ukibalance kitu moja hata kama utegemea kwa hizo pesa mingi. Sasa unaona? Hiyo ndio nilikwambia je, mtu mmoja atategemea kwa kitu moja. Moja itabana. Ikae mwanafunzi basi unasema 50K, sasa tegemea kwa kitu moja.
Of course juu hiyo 50K like ataenda invest more.
Of course.
Mtu akona life skill azipatiwa pesa na akae na asifanyie anything, ataenda invest more, a create more money.
Of course, wacha kwanza nikuulize. Ikiwa mwanafunzi umefanya kitu fulani, umesaidia hasa uko life skills zako zinakulipa vizuri, ukifanya umepata pesa mingi. Do you think hiyo mwanafunzi hawezi acha shule?
Of course anaweza wacha, lakini itakuwa ni decision yake.
Of course decision, lakini ashapata pesa. Mbona asoma? Juu hata education kuna ile skill una learn kutoka kwa education. So unaona education ni si inakupanua akili, like unarefuka, si unacheki.
Skill gani unataka kwa education isipokuwa kusoma sana? Imekupanua akili wewe.
Of course inaweza kupanua hata mtu mwenye anaangalia huko hivi. Hata mtu anaangalia huko hivyo.
Okay, so tumeamua like mwanafunzi anaweza toka shule mapema aende kufanya life skill na mwalimu aende kuhustle, but unless you balance.
Yeah. Yes, hivyo ndio inakuwa by the way. Kama wewe ni mwanafunzi unaangalia show ama kama wewe ni mwalimu, it's better hatujakataa ufunze walimu kwa ufunze wanafunzi kwa yao, pia waende kusaidia hustles. Vitu venye inatakikana. Kama ni mwanafunzi, time ya shule jua ni ya shule, alafu mwalimu, yani time ya life skill, wewe mwanafunzi, enda tufanye life skill. Ama niaje my co-host?
Ni hivyo, lakini pia I cannot advise you mtegemee education sana. Lazima mtu akuwe na life skill.
Of course. Of course the education unasemanga like is the key, lakini for success ikuangi fiti.
Wanasemanga education is the key to success but not the key to life.
Sasa unaona venye mzungu wangu ananiambia hapa hivi. Hivyo ndio inatakikana venye amesema. Sasa unaona hivyo ndio inatakikana. Kama ni mwanafunzi ile time uko shule unafaa kufanya kitu fulani, fanya hivyo. Kama ni mwalimu ukiwa shule fanya hiyo kitu inatakikana. Yaani doing the right thing at the right place, right time. Hivyo tu ndio inaisha. So keep on watching to our Life Lab TV show. Tunaendelea kuletea story nyingine mob kali kali. Hapo chini mcomment, like, subscribe
And share.
and mshare kama mnaweza share. So tunawapenda sana. Welcome to Life Lab TV show. Bye.